Aidha, TAKUKURU kwa kipindi husika ilishiriki katika uelimishaji wa kampeni ya Vunja Ukimya na Kataa Rushwa ya Ngono katika vyuo vitatu mkoani Shinyanga. Katika kampeni hiyo tulifanikiwa kuelimisha vijana takribani 541 wa chuo cha VETA, chuo cha ushirika tawi la Kizumbi Shinyanga na chuo cha maendeleo ya wananchi Buhanginja, ambapo wito wa kuvunja ukimya, kataa rushwa ya ngono ulitolewa. Aidha, ya kutaka kupata rushwa ya ngono kwa wanafunzi ili wawapendelee kwenye mitihani, na wanatumia mbinu mbalimbali. Wengine wanatumia mbinu ya kuwafelisha wanafunzi kwa makusudi, ili anaporudia mitihani, unajua mwanafunzi anaporudia mitihani anakuwa na hofu kwamba nikishindwa tena naweza kurudishwa nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kutumia mwanya huo kwamba mwanafunzi ameshindwa mtihani, basi wahadhiri wengi wanatamani kumpa vitisho kwamba ukicheza sasa hapa utashindwa na utarudi nyumbani. Kwa hiyo mwanafunzi anajikuta hana namna, anaingia kwenye mtego huo. Hilo ndio kubwa wanalofanya wahadhiri, na sisi tunapita tukiwaelimisha sasa wale wanafunzi kwamba wanapokutana na madhila ya namna hiyo wavunje ukimya, waweze kutoa taarifa katika taasisi yetu, na sisi tunaweza tukafuatilia na kubaini ni nani hasa anayehusika na sheria ichukue mkondo wake. Kwa sababu wengi walikuwa hawatoi taarifa, ukubwa wa tatizo unakuwa vigumu sana kubaini uko kiasi gani, lakini kwa sababu kuna baadhi ya vyuo ambavyo tulifanya detailed research, tulibaini hili tatizo lipo na wanafunzi hawasemi. Ndio maana tukasema sasa tutoe kampeni kwamba jamani, vunjeni ukimya, toeni taarifa ili tuweze kufuatilia. Na penginepo tulitoa rai kwamba wanapoingia wanafunzi wapya kwenye vyuo vyetu, kuna wiki inaitwa wiki ya orientation, watualike na sisi TAKUKURU tuanze kutoa elimu pale mwanzoni kabisa kwamba jamani, kwenye vyuo vyetu kuna tatizo hili, ili wale wanaoanza waweze kujua kwamba wakikutana na hilo tatizo waende wapi. Mwanzoni walikuwa hawajui waende wapi, wanakaa na ukimya. Sasa tunasema vunjeni huo ukimya, tatizo likitokea toeni taarifa TAKUKURU na sisi tutalifanyia kazi.